Nataka kwanza niseme tuna maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya uwekezaji. Kuna maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya uwekezaji kwenye kuwekeza vitu mbalimbali. Kabla ya kusema hayo maeneo, naomba kwanza niseme miradi mikubwa ambayo ipo kwa Tabora kwa sasa hivi, ambayo ipo inaendelea, lakini ambayo ipo kwenye mchakato, sio muda mrefu inaanza, ambazo hiyo miradi ndio inatupelekea kwenye fursa ambazo tunaenda kuzipata. Kwanza tuna mradi, kila mmoja anajua tuna mradi wa SGR ambao unaendelea manispaa ya Tabora, na mtajua wote kambi iko hapa manispaa. Maana yake ni nini? Kuna value chain ya vitu vingi sana hapa. Tuna watu ambao tunategemea kupata watu zaidi ya 2000 kwa wakati mmoja watakao kuja kwa ajili ya kufanya kazi pale kwenye reli ya mwendokasi. Lakini kwa sasa tu tayari kuna fursa kubwa na nyingi sana ambazo zipo hapa mjini kwa kupitia mradi huu. Mojawapo ni nyumba za watu zilizochukuliwa, lodge zilizochukuliwa. Zile ni biashara. Maana yake ni nini? Wamechukua lodge nyingi, wamezihold wao kwa wageni wao. Tuna upungufu wa vyumba hapa manispaa. Na kwa manispaa yetu vyumba vinavyoanzia shilingi 20,000 kupanda juu, tuna vyumba 400 tu, mstahiki meya, 400 tu, ambapo kipata wageni ambao wanaingia kwa Tabora kwa wakati mmoja, kuna watu wanalazimika kwenda kulala Nzega, kuna watu wanalazimika kwenda kulala Urambo. Ni fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara kuwekeza kwenye hoteli, kuwekeza kwenye lodge. Unaweza ukaona watu 400 ni watu wachache sana, na ni vyumba vya kuanzia shilingi 20,000 kupanda juu. Jumla ya vyumba tulivyonavyo, tuna vyumba 2200 na point kidogo sana. Vyumba vyote vya kulala ni vichache sana kwa wageni tunaowapata Tabora. Kwa hiyo tunahamasisha sana, tuna viwanja vyetu tunauza tuli, mnunue viwanja, muwekeze kwenye lodge, muwekeze kwenye biashara Tabora. Lakini iko miradi mingine ambayo iko kwenye pipeline itaanza kutekelezwa manispaa ya Tabora sio muda mrefu. Kwanza kuna ujenzi wa karakana ya reli ya mwendokasi ambayo itajengwa Ifucha. Zile ni fursa kubwa sana. Wafanyabiashara kule kuna fursa kubwa sana. Tupate maeneo halmashauri, tuwekeze kwenye maeneo hayo. Lakini tuna ujenzi wa soko la kisasa ambalo alisema mstahiki meya, lakini tuna ujenzi wa stendi ya kisasa kule Inala. Hizo zote ni fursa ambazo kwenye maeneo yale tunapaswa tufanye kitu sisi kama wafanyabiashara. Lakini yako maeneo yetu ambayo tunategemea kuwekeza. Tuna eneo la PPP hapa Kitete. Tuna eneo kubwa sana pale. Mtaona Tabora hatuna maeneo ya watoto kucheza ya kujiachia. Hatuna. Hatuna maeneo mazuri ya wazi, garden nzuri. Hatuna. Sasa sio muda mrefu halmashauri itatangaza hayo maeneo. Watu wenye hela tunawakaribisha muwekeze. Tabora yetu tunataka ikue. Lakini yako maeneo ya viwanda ambayo tumeyaainisha. Naam? Yes, tuna chuo kikuu nimewapa makablasha hapo. Kuna chuo kikuu kinategemea kujengwa Itonjanda. Kama unaelekea Nzega, ukitoka Manoleo, kuna kakijiji pale kutoka center Manoleo, kama unapandisha mkono wa kushoto, kuna eneo kubwa sana pale. Ekari zaidi ya 250, nadhani afisa mipango miji yuko hapa. Pale inategemewa kujenga chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere, Mwalimu Julius Nyerere, chuo cha kilimo na teknolojia. Kwa hiyo kwenye maeneo yale, manake sote tunajua fursa za chuo kikuu. Hata ukiweka kantini yako pale unapiga hela nzuri tu, nzuri tu. Kwa hiyo kuna hivyo vitu. Lakini kwenye maeneo, jamani, nakimbizana na muda, nadhani kwa wakati mwingine tutaongea sana, lakini tunajaribu kukimbizana na muda. Yako maeneo ambayo halmashauri inaenda kuyachukua yenyewe. Halmashauri inalipa fidia, inachukua yale maeneo, halafu tunayatangaza kwa ajili ya uwekezaji. Na yale maeneo kwa viongozi wetu muono wao, yale maeneo watayatoa bure. Yaani kama unataka eneo la kuweka kiwanda au la kujenga hoteli ya kitalii, halmashauri itakupa eneo bure. Ulete business plan, unawekeza nini na mpango wako wote, lakini eneo utapewa bure ili uweze kuwekeza. Nia ni kuhakikisha halmashauri tunaipeleka mbele, tunaikimbiza halmashauri na uwekezaji unakuwa mkubwa. Sasa yale maeneo ambayo kwa sasa tayari tumeshayaainisha, tunategemea kupata maeneo hayo. Kuna eneo la Kiloleni lenyewe limeshapimwa, kuna eneo la viwanda Kiloleni. Inara Tuli tuna eneo lenye ukubwa wa square za mraba, mita za mraba 13,034. Lile lilishapimwa tayari.
Kwa wale wanaotaka kuwekeza hoteli, viwanda vidogo na nini, eneo tuli kule tunalo. Lakini Itonjanda kuna ekari 60 tayari limepimwa. Kuna Itetemia. Itetemia kule kwenye tembe ya Livingstone kuna fursa ya kuwekeza kwenye hoteli ya kitalii nzuri kubwa. Eneo tunategemea tulipata, alafu tutangaze watu watakao kuwa tayari waje wawekeze. Lakini tuna eneo la Ifucha ambapo kuna kanisa Katoliki. Lile ni eneo la kihistoria. Kwa hiyo tunategemea kwenye eneo lile tupate eneo ambalo mtu anaweza akawekeza kwenye hoteli ya kitalii kwa ajili ya wageni wanaoenda kuhiji, lakini hata mjini hapa pale pako juu kwenda kidogo kurelax. Lakini Tumbi kuna eneo kama unaenda Kigoma, eneo la kushoto, kuna eneo tunataka kuchukua pale kwa ajili ya viwanda vikubwa. Sasa Tabora kiukweli ni eneo ambalo ni hub ya biashara, lakini watu hawajawekeza kabisa. Wafanyabiashara tuko hapa, tuhamasishane. Tabora leo tunajenga SGR, si ndio? Kuna ujenzi mkubwa sana unaendelea Tabora, lakini material yote tunayaagiza kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza, kutoka vinywaji tunaagiza kutoka Shinyanga. Lakini tuna soko la Kigoma, Kigoma inapeleka Kongo, inapeleka Burundi. Tuna soko la Katavi, tuna soko la Kahama, tuna soko, yani ni katikati ambapo tunaamini mtu ukiwekeza kwenye nondo leo hapa Tabora, soko litakuwa kubwa sana, kwa sababu eneo lote hili hakuna kiwanda cha nondo na ujenzi ni mkubwa kila siku, na watu wote wanafuata mzigo Dar es Salaam au wapi au Mwanza. Sasa lazima sisi wafanyabiashara tunapoongea huko basi tuhamasishane, tuwekeze, na halmashauri imejitolea itatoa viwanja bure ili mradi uelete mpango kazi wako kwamba unajenga kiwanda. Na tayari umesikia mkurugenzi hapa, alikuwa kuna wawekezaji walikuwa wamekuja tayari. Sasa tusisubiri wawekezaji kutoka nje peke yake, na sisi tuko ndani hapa na tuna mitaji. Lakini hizo tunazungumzia fursa kubwa. Inawezekana mimi siwezi kujenga kiwanda, lakini ziko fursa ndogo ndogo nyingi sana. Ndugu zangu, mayai haya ya kuku wa kisasa tuna import kutoka Dar es Salaam, tuna import kutoka Mwanza. Ni jambo la aibu sana. Yaani ni jambo la aibu sana. Tunashindwa kufuga kuku, tuna import. Yaani Dar es Salaam hakuna maeneo, lakini watu wameweka project, tunanunua mayai kutoka Dar es Salaam tunaleta Tabora. Sisi tuna eneo, ukitoka tu hapo unaenda unanunua eneo eka moja shilingi milioni 1. Wakati Dar es Salaam eka moja tunaenda tunanunua shilingi milioni 20. Tununue maeneo tufanye uwekezaji. Kuna soko kubwa sana la mayai, tuna soko kubwa sana la kuku. Leo kuku amefikia shilingi 20,000. Kuku wa kawaida tulikuwa tunanunua 12,000, 13,000. Kwa sababu gani? Demand, mahitaji yamekuwa makubwa sana ukilinganisha na supply ya mzigo sokoni. Unaweza ukafuga kuku wa nyama, maeneo yapo na yani sijui tunaferi wapi, mimi sijui tunaferi wapi, lakini ni vitu ambavyo vijana hawa ambao wanamaliza chuo kikuu, sisi vijana na afisa vijana nadhani atakuwa humu kama sijakosea, hawa tuwa mobilize hawa vijana hawa wamemaliza chuo kikuu, wanatembea na bahasha kila siku, wanaingia maofisini na bahasha. Kule hamna kazi, kazi ziko, yani kazi ni fursa hizi hapa. Vijana wakijiorganize wakawa serious, wako vijana 10, ni kikundi, halmashauri kuna hela zinatolewa kwa vijana, tunatoa sasa hivi mpaka milioni 50. Mstahiki meya huyo hapa, mpaka milioni 50 vikundi vinapewa. Wamejiorganize mradi wao mzuri, wanatoka. Sasa lazima wakati mwingine lazima sisi tuwaorganize, tuwaambie, tuwape wazo, watawanyike waende wakajipange. Sasa fursa zipo lakini hatuzitumii. Kwa hiyo kwa uchache sana